Kutoka kwa polisi wa trafiki barabarani wanaohusika na ulaji rushwa au Mkenya yote ambaye anatoa kitu kidogo ili kupata huduma haraka, ni ishara tosha kuwa ufisadi nchini sasa ni jambo la kawaida. Ufisadi hauepukiki. Hii ni licha ya juhudi zinazowekwa na serikali kupambana na uovu huo.
Sisi kama Wakenya pia, Mungu ametupatia nchi ambaye nzuri mara 20 kuliko hii tuko hapa, lakini tukitembea ni kulia, ni kuiba. No, sisi hiyo tuko na ujuzi pia ya kuiba, ya kutukanana, ya kufanya mambo mengine maovu, ya kuleta ukabila.
Kwa sasa Wakenya wamesalia kutegea runinga zao kila jioni kujitazamia sinema inayotokana na wizi wa zaidi ya shilingi milioni 700 katika taasisi ya huduma kwa vijana yani NYS. Wanaodaiwa kuwa wahusika wakuu wanalaumiana, kila mmoja akinuia kujiondoa kutoka kwa mtego huo ambao kila siku unamtega mhusika tofauti.
Miungu wakitaka kukumaliza, kwanza wanakufanya unakuwa wazimu. Sasa hawa bana unavyowatizama hawa wezi hawa ni kama wameshikwa na wazimu sasa. Ni kama fisi sasa, unaona wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii ni kuonyesha kwamba ufisadi umefika katika kiwango katika taifa hili ambapo lazima kitu kitatokea. Aidha tutaangamia kama taifa, au hawa wezi watajimaliza wenyewe.
Tukielekea mwishoni mwa mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta aliunda jopo kazi lililokuwa na jukumu la kutafuta mbinu za kupambana na ufisadi. Kati ya mapendekezo yake ni kutangaza ufisadi kuwa tishio kwa usalama wa taifa. Wanaodhaniwa kuhusika pakubwa katika ufisadi, wawe wahusika wadogo au wakubwa, wanatembea kifua mbele wasijali yanayosemwa kuwahusu. Siku za hivi majuzi tumeshuhudia wanaotakiwa kufika katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi wakifika na makundi ya watu wanaodai kusimama kidete nao. Wengi pia wakitajwa katika kashfa za ufisadi wanajidai kujificha katika makabila yao.
Nakuja tu kukaribisha mgeni yetu hapa, mbunge ambayo mambo ya kesi pata hapa.
Mbunge gani hiyo umeleta?
Lakini kwa jina sijajua.
Kikaragosi hiki kilichochapishwa katika gazeti la Daily Nation Jumatano kinatoa picha ya tume ya kupambana na ufisadi ambayo imefungwa kwa minyororo isiweze kufanya kazi yake kikamilifu.
Ile shirika la kupigana na ufisadi, eh? Ukiliangalia muundo wake, dhana iliyotumiwa kuiunda, uwezo iliyopewa, inakudhihirishia na inakuonyesha wazi kwamba hakuna mtu aliyetaka EACC ifaulu.
Kila siku muungano wa Jubilee ambao uko uongozini umekuwa ukikariri kujitolea kwake kupambana na ufisadi, lakini kadri ya siku zinavyosonga kukariri huko kumesalia kuwa kibwagizo kwa wimbo.
War on corruption from the Jubilee point of view is real, is actionable, and we are going to fight corruption. Whether it is in the public sector, whether it is in the judiciary, whether it is in the private sector, whether it is in parliament, corruption will be fought.
Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Herman Manyora anamlaumu rais kwa viwango vya ufisadi nchini kwa sasa. Aidha, anakashifu kukiri kwake kuwa Wakenya wana talanta ya wizi.
Sioni kama rais anaweza kujiunga na mimi na wewe kwanza kulalamikia ufisadi, maanake ana uwezo wa kutosha wa kupigana na ufisadi akitaka.
Masuala yanayohusishwa na ufisadi nchini japo yamewekwa bayana kwa kiasi kikubwa katika siku za hivi majuzi kupitia ufichuzi unaoendelea, yanaliwacha taifa na maswali mengi. Mojawapo ya maswali hayo ni je, waliokabidhiwa jukumu la kukabiliana nao watawajibika?
Kuna mataifa ambayo ukipatikana na wizi wa mali ya umma unanyongwa, sio? Sasa hata akitaka hiyo sheria kwamba leo hii nataka mtu akiwa na ufisadi anashiriki katika hujuma za kumaliza uchumi wa Kenya, economic crimes, wizi wa mali ya umma, tumpeleke Nyayo Stadium apigwe risasi, tuanze na hawa wezi ambao wamejikusanya pamoja, ambao wanajitambua mmoja baada ya mwingine, hawa ambao wametuibia kwenye NYS.
Watu wa kijani ni milioni 700, nasikia kumbe ni mabilioni. Hivi karibuni tutakuja kujua. Tuanze na wao, tuwapeleke Nyayo wapigwe risasi.
Kennedy Mureithi, QTV.